Mzigo unaanza, kuna huyu jamaa hapo anaitwa Jason. Yeye alikuwa ni content creator. Hapa Bongo sijui tutamuita jina gani. So hapo alikuwa kwenye kipindi afu kilikuwa live. So akawa anajadili kuhusiana na mapenzi. Yeye jamaa alikuwa amebase sana kwenye masuala ya mahusiano. Kwa alikuwa akitoa ushauri na kufanya vitu kama hivyo. Sasa kwenye hayo mahojiano hapo kuna comment moja ikaja live. Na huyo mwanamke anasema, "Oh, Jason anajifanya Dr. Love lakini haishi hicho ambacho anakizungumza. Amekuwa akinifanyia vitu vibaya." So akamchafulia sana pa. Huyo mtangazaji wa kike akawa anasoma hiyo comment, baada ya kusoma akasema kumbe wewe ndo ulivyo. So kipindi kaa kimvurugika pale. Jamaa akawa anataka kuzungumza ili aweke mambo sawa lakini imeshindikana. So mshikaji akawa amerudi nyumbani huko ana hasira sana. Anaamka asubuhi anatazama mitandaoni, hali imechafuka, mashabiki zake wenyewe wanamtukana na kumsema vibaya. So baada ya hapo tunarudi huku tunamuona huyo dada anaitwa Desire. Yeye alikuwa ni mwanamke lakini anajiweka kwenye mazingira ya kiume, yani anavaa majinsi, anavaa ma t-shirt, anavaa makapelo, yani muda wote alikuwa anajiona ni kama tomboy. So alikuwa na duka lake la kuuza maua, kuuza vitu ambavyo wapendanao wanapeana ama zawadi zile za ki love love. So kwenye hilo duka hapo siku hiyo akawa amekuja huyo jamaa, ni kama meli hivi imeacha bahari. Nimekuja hapo jamani, hello, nimekuja hapa mwenzenu, nataka nichukue zawadi kwa ajili ya yule jamaa yule anaitwa Jason, mtu wa mitandao mitandao, nadhani mnamfahamu, anaitwa Jason Wellington. Sasa huyo dada Desire pamoja na rafiki yake Anita hapo wakaangaliana, alafu akacheka, akaambia so nataka nimchukulie zawadi mshikaji, alafu mmoja wenu apeleke, nataka mtu ambaye atadeliver awe wa kike. Akaambia hakuna shida, atadeliver, lakini akaambia sitaki upeleke wewe hivyo ulivyo, hata kama utapeleka wewe, nataka uvae nguo za kike, kwa sababu hizo nguo za kiume hazitakiwi, sitaki umpelekee ukiwa na nguo zako za kiume. So baada ya pale kweli dada, kwa sababu oda ilikuwa ni kubwa sana, akakubaliana na masharti yote. So siku hii tunamuona yupo nyumbani hapo, angalia nguo ambazo anaweza akavaa ili aende huko kwa huyo mshikaji, lakini kila nguo ambayo naiangalia ni ya kiume, yani ma t-shirt, majinsi. Sasa nashangaa nitafanyaje hapa? Ah, ghafla huyo Anita rafiki yake akawa ameingia hapo, anamwambia unafanya nini? Akamwambia natafuta nguo ambayo nitaenda nayo kupeleka hiyo delivery ya huyo jamaa ambaye nimeambiwa nipeleke huko. Akamwambia lakini hapa kila nikiangalia nakuta tu na majinsi na vitu vingine, sioni hata magauni. Sasa rafiki yake akamwambia usijali bwana, nilikuchukulia vitu hivi hapa, kuna wigi hilo, kuna gauni hilo, unaweza ukavaa ukampelekea. Akamwambia kweli eh, nashukuru sana umeniokoa kwa sababu nilikuwa sijui hata nafanyaje. So baadaye kweli tunarudi huko kwa Jason, moja ikae mbili ikae, mashabiki zake wenyewe wanamtukana kiufupi, hadi brand zile ambazo zilikuwa zinafanya naye kazi, makampuni yamemwacha. So maisha yalikuwa anaanza kuwa magumu. So amekaa hapo anaangalia kulia na kushoto, ikaamua tu aingie live. Sasa ameingia live, anaanza kuongea, watu wanamsema vibaya. Sasa baada ya muda tunamuona huyo dada Desire akawa ameingia hapo na zawadi ambazo ametumwa kuja kuleta. Sasa baada ya mshikaji kumuona hiyo Desire akasema, ah, jamani, samanini, hey, hi, huyu hapa ni girlfriend wangu eh. Kwa pale pale akamchukua akamwambia sema hi kwa mashabiki zangu. Sasa dada haelewi nini kinaendelea. Baadaye huyo Jason akawa ameikata ile live. Baada ya kuikata, yule dada akawa anamuuliza nini hichi ambacho umenifanyia eh? Mimi ni girlfriend wako tangu lini? Kwa nini umefanya hivyo? So akawa anamsema sana pale. Jamaa akaambia samahani, samahani. Samahani na inamaanisha nini eh? Itanifanyia nini hiyo samahani yako? Itaondoa hichi ambacho kinaonekana hapo. Tayari ushanipeleka kwenye social media huko, ushanifanya ni trend, vitu ambavyo mimi sio vitu vyangu kabisa. So kwa hasira dada akaacha ile zawadi ambayo ametumwa, alafu akaondoka zake. Amekuja hapo kwa rafiki yake Anita kwenye gari, namwambia huko nilichokutana nacho. Yaani yule jamaa kanipeleka sijui kwenye masuala ya social media huko, ameanza kunitangaza kwamba ni mpenzi wake. Sasa shoga yake akamwambia hebu tulia, itakuwa ni amependa ile dress lako uliovaa, yani nguo yako uliovaa. Akamwambia kwa hiyo mimi nilienda pale kwa ajili ya kumuonesha kwenda kujitongozesha ili anipende. Mimi sitaki bana, amenikosea sana. So dada akawa amelalamika hakupenda kile ambacho kimetokea. Lakini mshikaji kesho yake huko asubuhi akawa anaona comment watu wanamsifia sana. Hey jamaa, kumbe sio kweli yale ambao alikuwa anahusishiwa kwamba sijui apendi ajali. Tunaona pale kwenye live alikuwa amemuonesha mpenzi wake. So ile ikaa kama imelevu hivi. Baada ya pale tunamwona Jason akawa amekuja huku anamtafuta mtu. Ameingia kwenye hilo duka hapo anamuuliza yule dada, samahani, namwangalia huyu dada anaangalia simu yake. Baada ya kunyanyua macho hivi akakutana na sura ya huyo mtu ambaye anamtafuta. Akaambia wewe si ndo mwanamke ambaye ulileta delivery kwangu jana? Akaambia ndo mimi. Kwa hiyo unataka nini? Akaambia bwana samahani sana. Samahani ya nini? Samahani ya nini? Akaambia samahani kwa kile ambacho kilitokea. Yaani samahani haisaidii kitu. Tayari wazazi wangu ushanipigia simu, ushanifanya sijui ni trend huko kwenye social media sijui wapi. Yaani umeniharibia, umeniharibia, umeniharibia. Nani alikwambia mimi nataka niwe mpenzi wa mtu eh? Nani kakwambia? So dada akawa amemsema sana mshikaji. Mshikaji kaambia unajua nini? Leo sijaja kwa ajili ya mabishano hapa ama kubishana bishana. Nimekuja nina dili nataka nikupe. Akaambia dili gani? Akaambia unajua watu wameshaona kama sisi tuna chemistry. Dada akaambia hao watu wataona hata kama tuna biology, tuna physics, lakini hapa nataka uondoke kwa sababu sitaki kukuona. Alafu akaambia mbona unaonekana kuwa ni tofauti na vile ambavyo ulikuja siku ile? Akaambia hiyo haikuhusu wala haikusaidii chochote. Kwa hiyo chukua kilicho chako uondoke. Mshikaji akaambia nataka tufanye content. Nataka uigize kuwa ni mpenzi wangu mpaka siku ya Valentine. Yaani ikifika siku ya Valentine ikipita tu basi mimi na yeye tutakuwa tunaachana. Akaambia mimi niigize kama mpenzi wako kwa kipi? Yaani kwa nini nifanye hivi? Mshikaji akamwambia dada, unajua kawaida ukiigiza kama mpenzi wangu utapata wateja wengi sana ambao watakuja kununua maua hapa kwako. Unajua mimi ni influencer, ni mtu maarufu sana mitandaoni. Kwa hiyo ikitrend na tukaonekana kuwa pamoja itakusaidia biashara yako kukua na utapata wateja wengi zaidi. Lakini pia mbali ya hayo nitakulipa. Dada baada ya kusikia kuwa atalipa akaambia utanilipa, hebu nieleze vizuri ipoje ipoje hiyo. So mshikaji Mshikaji akawa anamuelezea pale, yani waigize kuwa ni wapenzi mpaka siku ya Valentine. Ikifika siku ya Valentine ikipita, basi mkataba wao utakuwa umeisha, lakini kwenye hizi siku ambazo utakuwa anaigiza, basi mshikaji atakuwa akimlipa, lakini kwa sharti la kufanya content za kuonesha kuwa wao ni wapenzi. So mshikaji akamwambia basi wewe utafikiria na mwisho wa siku utanipa jibu. So baada ya pale huyo Desire akawa amerudi nyumbani kwa amefikiria sana, na mwishowe akawa amefikia tamati ya kwamba atampigia mshikaji na kumwambia kuwa yupo tayari kufanya hiyo content ambayo yeye anahitaji afanye. So siku hiyo akawa amekuja kwa jamaa hapo. Baada ya jamaa kufika akamwambia samahani sana nimekuchelewesha. Akamwambia nyingine usio unachelewa chelewa bro, unajua nini wewe bro unazingua wewe. So baada ya kukaa pale akamwambia leo unaonekana ni tofauti na vile ambavyo nimekuzoea ile siku ya kwanza uliokuja. Hii ndio style yangu. Kwa hiyo haikupata kile ambacho tumekuja kujadili hapa. So mshikaji akamwambia kwa hivyo ulivyo hatuwezi kufanya hiyo content, inabidi uvae mavazi ya kike. Kwa hiyo kama hauna, twende kwenye maduka yale ya nguo niweze kufanyia shopping, na mwisho wa siku uonekane na muonekano wa kike, uvae mavazi magauni, vimini, uvae vitu ambavyo vinaonekana vya kisista du. So kweli akamchukua akampeleka dukani. Hapo tunaona dada anachagua nguo, anajaribisha, lakini hayupo comfortable kabisa, shazoea kuvaa jinsi zake na kapelo. Baada ya shopping dada akawa anamuuliza jamaa, kwa hiyo baada ya hapa nini kinafuata? Jamaa akamwambia baada ya hapa inabidi tufanye content sasa zianze rasmi. Sasa jamaa akawa ameshuka hapo ameenda kumfungulia mlango. Dada akamwambia wewe, kwa nini unifungulia mlango? Kwa mikono yangu mimi haifanye kazi, unaona mikono yangu kama milaini laini. Wewe tusizinguane bro, utakuja nikufanye kitu kibaya. So, dada alikuwa na depo za kiume kweli, yani nini kitomboi tomboi sana. Licha kwamba alikuwa ni mzuri, dada alikuwa ni mrembo sana, ila alikuwa na huo tomboi. Sasa amerudi hapo nyumbani, amekutana na shoga yake huyo Anita, akanamwambia hey, kwa hiyo boy amekufanyia hii shopping yote hii, angalia ili wigi ili ni human hair hii, yani ili wigi la bei sana. Huyu jamaa itakuwa nakupenda. Akamwambia yeye usije ukasania hayo masuala yako hayo, au masuala yako aliyo kwenye akili yako, usije ukasema hakuna chochote kinachoendelea, ameninunulia kwa sababu ya kazi. Dada akawa ameenda kujaribisha zile nguo ambazo amenunuliwa, anajiangalia anasema kweli nimepatikana. So siku hii tunamuona amekuja hapo, wanafanya content yao ya kwanza. So dada akazungumza pale. Sasa mshikaji kwenye hiyo content akasema my girl, kama ni msichana wangu, yani mwanamke wangu. Baada ya ile content kumalizika kushutiwa, dada akawaka sana, akamwambia kwa nini umeniita my girl? My girl, my girl wako ni nani? Mshikaji akawa anacheka. So siku hii tunamuona dada amekuja tena kwenye mjengo wa Jason na alikuwa amekuja kwa ajili ya content, kushoot content nyingine. Sasa akamwambia kwamba mavazi ambayo yupo nayo hayatakiwi, inabidi avae mavazi mengine mapya. So hapo akaenda kumbadilisha, kuna hicho kipensi fulani hivi, lakini pia avae na blouse. Sasa baada ya kuvaa amekuja huku hayupo comfortable kabisa, anajishusha shusha, anashusha shusha, hajazoea mapaja yake kuwa nje. Wakamwambia kaa chini. So msogelee jamaa, kama amemsogelea, akimsogelea pale anaambiwa mbona kama unazidisha hivi kunishikashika, mimi sipendi bwana. So director akawa anasema najua unavyojisikia, lakini naomba urelax, msogelee, msogelee, muwe karibu. Akasema okay sawa, akajaribu tena. So dada analala kwenye kifua cha mwana pale, au mambo ya kuzoea yani. Dada alikuwa mgumu, ikawa inashutiwa, lakini akanasema bro, vipi mbona unafanya hivyo bana? Akaambia unani stress bana, unani squeeze, una squeeze, unani press, unani press, sio vizuri bana, mimi sijapenda, spend director please. Naambia nakuelewa, lakini inabidi tuendelee tu na content kwa sababu bado hatujapata kile ambacho tunakihitaji. So content nyingine pia ikashutiwa, wamevaa nguo za kulalia hizo. So maisha yanaendelea hapo, ili mradi tu dada aonekane kweli yupo kwenye mahusiano na mshikaji. Siku hiyo akawa amechukuana hapo wawili wapenda nao wa uongo uongo, wameenda kwenye mgahawa fulani hivi, jamaa akamwekea kiti pale dada vizuri kabisa. Dada alikuwa amevaa gauni lake fulani jekundu hivi, kapendeza mwenyewe, kama nguo yake ile ambayo anavaaga kila siku. So wakati wanaendelea hapo, kuna mtu akawa amewapiga picha. Hiyo picha baada ya kupigwa ikapostiwa mtandaoni. So kesho yake wakawa wametrend sana na comment zikawa nzuri sana. Sasa dada huku yupo dukani, unaambiwa order zinakuja kama mvua. Rafiki yake anakuja anamwambia vipi, mbona kama unahamisha duka? Anaambia hapana, hizi ni order za leo, wateja wameongezeka. Akamwambia hey, jamani jamani jamani. Alafu umeona kwamba kuna blog maarufu sana imekuposti, yani wewe ukiwa na yule jamaa wameniposti, wamekuposti bwana, nafikiri pia imechangia mauzo kuongezeka. Akaambia basi acha nifanye kazi, nifanye kazi vizuri zaidi. Akaambia ndio hivyo, yani ushakuwa mtu maarufu kwa sasa. Akaambia basi kuanzia leo mimi nitahakikisha ninaigiza kwa nguvu zangu zote, kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Nimeamua sasa. Sasa baadaye akiwa huku kitandani, huyo Jason akawa amemtumia dada message, anamwambia hey partner, vipi? Dada naye akarudisha akamwambia niambie unasemaje. Pale basi wakawa na chat, wanaambiana siku yako ilikuwaje, wanamjibu mwenzake. So kidogo kidogo, mbali ya kwamba walikuwa wanafanya content, lakini wakajikuta wanaanza kubonde, ni kuwa pamoja. So katika mazungumzo yao hapo wakati wanachat, wakaambiana kwamba inabidi sasa waendelee kufanya wawe na consistency, yani hali ya juu, kuhakikisha kwamba watu wanaamini kwamba wao wapo pamoja. So kuna siku hapo wamechukuana, wameenda hapo kucheza hiyo michezo ya kurusharusha au madude, mtasema yenyewe yanaitwa siyajui, si ndio? Baada ya pale urafiki ukawa unakolea, mbali ya kwamba kulikuwa na content, lakini urafiki ukawa unaongezeka siku hadi siku. Muda mwingine tunaona wameenda kucheza pool hapo, mshikaji yupo nyuma ya dada anamfundisha, anamshika mkono pale, vitu ambavyo dada yetu hakuwa amezoea, tomboi tomboi, si unajua. Sasa wakati amemrudisha, yupo hapo kwenye gari, ikawa imeingia email, kuna dili la partnership ama brand ambayo inataka kufanya naye kazi awe kama balozi. Au madili ilikuwa ameshapoteaga zamani Kwa sababu ya kile ambacho kilitokea. So mwambie kwamba siku ya Valentine wanahitaji kusaini naye mkataba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawafanyia kazi. So mshikaji baada ya kupata ile email akawa amefurahi sana, anaambia unajua brand zimeanza kurudi, eh? Zimeanza kurudi, kampuni zimetamani kufanya kazi na mimi. Akawa hata kumkumbatia dada, akajishtukia, akaambia samahani, unajua nilikuwa tu na furaha sana ndio maana nikafikia kukumbatia. Akaambia nina furaha kwa ajili yako, akaambia hongera sana kwa hicho ambacho umefikia, hatua uliofikia ni nzuri sana. So baadaye dada akawa ameondoka zake. Siku hii ikabidi sasa aende tena kwenye ile interview ama kwenye kile kipindi ambacho siku ile alizalilishwa. So hapo akawa anazungumza, anawaambia kwamba sasa hivi nimejua namna ya kupenda, nina mtu ninayependa, akawa anaelezea pale. So mashabiki zake pia wakawa wameelewa ni kila kitu sasa kipo sawa na brand zimeanza kurudi. Wakati huo tunaona urafiki ukawa unaendelea pia huku kati yake pamoja na Desire, wanachati hadi usiku, napigiana simu. Sasa kuna kipindi kila mshikaji akimtafuta Desire akawa mpati meseji ajibu dada, lakini pia akimpigia simu apokee. Mawazo yakawa mengi sana. Baada ya kufikiria sana, akaamua aende kwenye jengo ambao huyo Desire alikuwa anaishi. Baada ya kufika hapo, akatokea huyo Anita akamwambia, vipi hivi Desire yupo ndani? Kwa sababu nimekuwa nikimpigia simu nikituma meseji pia ajibu. Akamwambia ni kweli yupo ndani, lakini kwa sasa anaumwa, kwa hiyo masuala ya biashara na madeals ambayo yanaendelea yanabidi yasubirie kwa muda kutokana na hali yake. Akasema kweli anaumwa, mbona sijapata taarifa? Kwa niingie ndani. Kwa ameingia ndani na mkuta dada kweli anaumwa. Akamwambia na kuacha naye basi, ngoja nikamchukulia kitu cha kula kwa sababu hajala kwa muda mrefu. Dada akati ameondoka pale, tunamwona Desire anataka kunyanyuka hivi anatapika hapo. Mshikaji akaenda akachukua mopo akasafisha, anamjali in short ya kitambaa pale kwa ajili ya kupunguza homa. Maisha yakaendelea. Nyingine tunaona akamchukua akawa amemleta huko nyumbani kwake. Sasa hapo hapo wanapata chakula, huyo dada akawa anamuuliza mshikaji, anambia nikuulize kitu. Mama akasema niulize. Akamwambia kwa nini umechagua mapenzi kuwa karia yako, yani kuwa sehemu ya kazi yako? Akamwambia hapana, unajua sikuchagua moja kwa moja, lakini nilijikuta tu naingia kwenye huo umbo kwa sababu zamani marafiki zangu wengi walikuwa wakinifuata kuniomba ushauri kuhusiana na kile ambacho kinawakuta kwenye mahusiano yao, na nilikuwa nikiwapa ushauri mzuri. So niliendelea hivyo, mbali ya marafiki, watu wangu wa karibu, ikaendelea ikaendelea. Mwisho wa siku kuna mtu akaniambia kwamba naonaje kama nikibadilisha huo ushauri ambao nawapa nikaupeleka mitandaoni. Ndo nikajikuta naupeleka mitandaoni na ikawa inanipa sehemu ya kipato, na mwisho wa siku nikaifanya kuwa kazi rasmi. Baadaye mshikaji akamuuliza dada, hivi alishawahi kupenda ama alishawahi kuwa kwenye mahusiano? Dada akasema aliwahi kuwa kwenye mahusiano, lakini hakujua nini kimetokea, kwa sababu jamaa alianza kujipunguza taratibu na mwisho wa siku akamwacha bila taarifa. So tangu kipindi hiko hakuwahi kabisa kufikiria kuhusu mwanaume na akajifanya kuwa kama jikedume ili hata wanaume wakimuona wasimtamani. So hayo ndo alikuwa maisha yake. Mshikaji akasema oh, okay sawa. Sasa baada ya pale akawa anamsindikiza kumtoa nje. So amefika hapo, dada anataka kuondoka, kila akirequest usafiri hauji, lakini ghafla mvua nayo ikaanza kunyesha. Kwa akamwambia kama vipi unaweza ukastay ndani kwangu mpaka kesho uweze kuondoka. Dada akasema kabla sijaenda huko ambako nataka niende kwenye chumba ambacho mnaendelea kwa ajili ya kulala, kama vipi tuangalie movie hapa. So akakubaliana kwamba waangalie movie. Dada akasema yeye anapenda sana movie za kutishatisha zile, so ndo movie zake anazopenda kutazama. Na mshikaji naye akasema na yeye kweli anapenda movie za kutisha. So baada ya muda pale dada akamwambia basi nipeleke sehemu ya kulala. So akampeleka hapo, tunaona nikashuka, wanatazamana hivi macho fulani ya kiuchokozi. Actually tayari halina kificho, penzi lingi hapo, mwenye mapenzi yaoni ingawa nayo macho. Basi bwana, wamelala pale, kila mtu anamwanza mwenzake. Dada akaamka asubuhi hapo, mshikaji alikuwa ameshaondoka, lakini akawa amemwachia ujumbe kwamba nimeenda kwenye masuala madili kusaini ubalozi moja ya makampuni, kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba umeamka salama na ukishuka hapo chini tayari kuna chai unaweza ukanywa, mwisho wa siku ukaondoka, lakini jua ni kwamba najali sana kuhusu wewe. Dada akatazama ile message ambayo ameachiwa pale, akawa ametabasamu, amefurahi. So amerudi huku nyumbani, amekutana na Anita. Anita anamwambia wewe msichana wangu ulikuwa wapi? Eh, ulikuwa wapi? Ukulala nyumbani? Niambie ulikuwa wapi? So akamwambia unajua nini, sio hivyo ambavyo unafikiria. Akamwambia hapana, yaani umelala kwa nyumba ya mwanaume nisifikirie hivyo, unataka nifikiriaje? Wewe itakuwa tu kuna kitu umetoka kufanya. Akamwambia hapana, nimezungumza naye baada ya muda, wakati nataka kuondoka, usafiri ukawa unasumbua na mwisho wa siku mvua ikanyesha, kwa hiyo ikawa ni ngumu mimi kuondoka tena. Kwa hiyo akaniambia kwamba kama ikiwezekana nilale pale pale, so nikalala kwenye chumba chingine kabisa, chumba cha wageni. Akaambia wewe kweli kweli ulikuwa hivyo? Akaambia unanijua mimi sio msichana rahisi rahisi kuweza kunichukua tu kalala na mimi, eh, mimi ni msichana mgumu wewe. Akaambia wewe unaniongopea, hebu angalia kwanza mashavu yako yanaanza kuwa mekundu mekundu hivi kama unaongopa hivi, kama afu nikimtaja mshikaji ni kama unasikia sikia aibu. Akaambia hapana bana, usinifanyie hivyo. Akawa anataniana pale. Sasa siku hii ilikuwa Valentine inakaribia, so hapo akawa ameenda Photoshop kwa ajili ya kupiga picha ambazo wataposti siku hiyo. Sasa wakati wanatazama picha ambazo wamepiga hapo, dada akawa amepokea simu, akawa anasema hey babe, mimi sipo nyumbani. Sasa mshikaji akawa amesikia kile ambacho dada amezungumza, akawa amepata wivu fulani. Wakati wapo kwenye gari hapo, dada akamuuliza mbona leo upo hivyo, sijakuzoea hivyo, yani umekuwa kimya sana. Mshikaji akamwambia niambie, yule ambaye ulikuwa unazungumza naye wakati upo Photoshop pale ni nani? Dada akamwambia umeanza kuwa na wivu. Akamwambia sina wivu, niambie yule ni nani? Akamwambia hapana bwana. Akamwambia niambie yule ni nani, mimi sina wivu bwana. So dada akamwambia kwani unajali nini kuhusu mimi? Wewe unanitumia tu hapa, unanitumia kutimiza malengo yako na mwisho wa siku utaniacha. Unajali wewe kuhusu hisia zangu? Unajali chochote kuhusu mimi? Unajali hata kama nakupenda au Sikupendi, umetaka tu kunichezea chezea ni kimapenzi, yani kwamba tuigize mimi ni mpenzi wako. Mshikaji akaanza kusema unajua sikumaanisha, nilikuwa tunauliza swali. Akaambia usiongee sana, naomba niondoke. So dada akashuka kwenye gari akaondoka zake, na mshikaji akatoa gari lake akaondoka. Sasa siku hiyo baada ya pale mshikaji akawa amekuja huko ameingia live, ingia live hapo anazungumza, akawa anasema ukweli, anasema kwamba mimi na yule ambaye naniona kuwa na hangout naye kwamba ni mpenzi wangu yule Desire, kiuhalisia sio mpenzi wangu kabisa, niliongopa, nilikuwa nimezungumza naye kwamba tuigize kuwa wapenzi, na mimi ndo ambaye nilikuwa nimeleta hiyo idea. Dada watu anakosa lolote, mimi ndo nilikuwa nimefanya hivi, na ukweli ni kwamba niliahidi pia na kumlipa. Kwa hiyo naomba watu wote ambao wanasikiliza hii video wanisamee, lakini pia kwa Desire mwenyewe niseme tu ni kwamba baada ya kukutana na wewe nimegundua maana halisi ya mapenzi, nimegundua nini maana ya kupenda. Kwa sasa moyo wangu umekupenda sana na ninatamani kuwa kwenye mahusiano na wewe. So mshikaji akawa na confess pale live ya live kabisa. Ushawahi kutongozwa live dada yangu? Hiki ndicho ambacho anachokifanya hapa mshikaji wetu Jason, ama unaweza kumuita CLINTON JOSHUA. So jamaa akamwagika kweli kweli. Nikamwambia tangu nipo nayo mwanamke najisikia kuwa na furaha, najisikia kuwa mtu mpya. Kwa kweli ninatamani na ninamuhitaji sana kiukweli kabisa, nahitaji kuwa naye. So akamwagika kweli kweli. Baadaye tunaona Desire amekuja hapo nyumbani, amekuja naambia nimesikiliza kila kitu ambacho ulikuwa unazungumza live, na mimi pia nimekuwa nikijisikia hivyo hivyo ambavyo wewe unajisikia, na wakati unazungumza pale live ni kama nilikuwa naona unazungumza na mimi. Jamaa akasema unajua nini, nimezungumza kuhusiana na mapenzi kwa muda mrefu sana, nimejifanya Dr. Love kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku naona ni kama nilikuwa najiandaa kwa ajili yako. Yaani vile vyote ambavyo nilikuwa nikijifunza, nikizungumza, nikiwaambia watu, leo naona navitumia kwa. So mwisho akawa ameshikana mikono pale, mshikaji akawa anasema nipo kwenye mahusiano na wewe, nimejisikia kuwa kwenye mapenzi na wewe, sio kwa sababu ya content, sio kwa sababu ya Valentine, lakini nipo kwa ajili yako, ninahitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe Desire. Wakawa wamekumbatiana pale na kila mtu akawa amekubali hisia za mwenzake, kila mtu akawa amekubali kuingia kwenye mahusiano. Mzigo wetu ukawa umeishia. Mzigo ulikuwa unaitwa Rent a Romance. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.